Tunakaribia kuanza ibada, kwa hiyo tunaomba utulivu.
Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa
Tunaomba utulivu ili tutoe nafasi kwa wachungaji sisi kuendesha ibada vizuri.
alikuwa mwanasiasa mwenye ushawishi katika siasa za Tanzania kuliko mwanasiasa mwingine tangu baba wa taifa.
Kwa hiyo naomba tuwe watulivu.
Na nikisema ushawishi wa kisiasa sina maana ya vyeo, na maana ya kuwa na political influence. Sasa Waziri Mkuu Lowassa alikuwa perhaps the most influential political figure of the last 30 years, wa miaka 30 iliyopita, na nimeandika pale. Wanasiasa wengine wote mnaowafikiria, ukimwacha baba wa taifa, wengine wote walikuwa na ushawishi kwa sababu ya vyeo vyao. Rais, Waziri Mkuu Lowassa hakuwahi kuwa rais, na waziri mkuu wake ulikuwa wa miaka miwili tu, lakini ushawishi wake katika siasa za nchi hii ulikuwa mkubwa sana, na kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa sana.
Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
Nchi hii
Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
imepoteza mwanasiasa wake maarufu wa hii miaka 30 iliyopita, na tunahitaji kama sehemu ya kumwenzi, tunahitaji kutambua huo ushawishi wake wa kisiasa.
Tupo kwenye ibada. Mawasiliano naomba yawe kwa taratibu, kwa sauti ya chini. Niwakaribishe nyote jioni ya leo katika ibada hii ya faraja, tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mpendwa mzee wetu, rafiki na kiongozi wetu.
Na sisi alikuwa mgombea wetu wa urais mwaka 2015, na kwa rekodi tu zilizopo, kwa rekodi ambazo hakuna anayeweza kuzibisha akasema hazipo, hakuna mwanasiasa mgombea urais wa upinzani wa kabla yake au wa baada yake aliyepata kura nyingi za rais au aliyepata wabunge wengi kuliko mzee Lowassa.
Sisi tumetoka mahali pa ibada Kanisa Kuu Azania ambapo mzee Edward Lowassa amekuwa msharika pale, na pamoja nami wapo watumishi wa Mungu miongoni mwetu. Tunaye mchungaji Lewis Hiza,
Na hiyo inakuambia jinsi gani ambavyo alikuwa na ushawishi mkubwa.
yeye anatokea usharika ule wa
Kwa tumekuja hapa kutambua mchango wake katika maisha yetu kama taifa na vile vile kuwapa faraja familia yake.
Mbezi Beach. Lakini pia tunaye mchungaji Dr. Ernest Kadiva, yeye anatokea shirika au ofisi ya ushirika na misioni katika mabara matatu, lakini yeye kwenye bara la Afrika linaloita United.
Mama Lowassa alikuwa mwalimu wangu nilipokuwa form 1 miaka 41 iliyopita. Kwa hiyo nimekuja kumpa pole mwalimu wangu vile vile na familia yake. Nawashukuruni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.